Makofi mazuri. Pigia Bwana sadaka nzuri ya makofi. Ainua mikono juu ya kichwa, tushangilie Bwana Yesu. Ai, unaweza fanya zaidi ya hiyo, shangilia Bwana Yesu. Haya, mara ya pili shangilia Bwana Yesu. Mara ya tatu shangilia jina la Bwana. Kama umefurahia ushuhuda, shangilia jina la Bwana. Kama una imani Mungu anatenda, shangilia Bwana. Amen. Mungu atende mema katika jina la Yesu. Nitengenezee sauti usijizuri. Haya, salimia mwenzako, mkaribishe kwa nyumba ya Mungu. Aliye nyuma yako mkaribishe, unamtolea ushuhuda kidogo. Amen. Katika jina la Yesu. Haleluya. Hata saidi hii ingine salimia pia, huyu ako saidi hii ingine. Mwambie huyo tunafurahia tukiwa nyumba ya Mungu.
Tunafurahi tukiwa nyumba ya Mungu.
Hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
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 Ona gwĩ kũndũ twathomaga Catholic tweragwo mũgeithanie ngeithi cia thayũ.
Siona.
Amen. Ndio nimesema usalimie mwenzako.
Amen.
Hata mimi hujajua umekaa na nani, ni vizuri kujua. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika jina la Yesu. Ni bado mjatengeneza tengeneza vizuri. Na nataka waimbaji wakuja, nataka tuabudu kwa wimbo moja. Na Mungu akubariki Mchungaji Peter kwa kuongoza vizuri. Mungu akutende mema. Wameshuhudia, Mungu awabariki, Mungu azidi kuwatenda mema. Ni Mungu anatenda, hakuna mwanadamu anatenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kwa kututendea na atazidi kutenda katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Unajua hapa lazima Mungu ajitukuze. Ukikuja ukiwa mgeni lazima Mungu afanye jambo.
Amen.
Hii inakuanga Mungu anakuonyesha unakuja kutafuta Mungu aina gani.
Yes.
Najua tumetembea, pia mwenzako najua umetembea.
Najua umetembea.
Amoria thiete cigana.
Umeenda ngapi? Si.
Mwambie ukienda Catholic unajulikana mpaka father anakujua mpaka kwenu. Ukitoka hapo Korogocho unajulikana. Amen.
Amen.
Sasa ni lazima Mungu afanye kitu hapa. Hebu niulize, tangu ukuje hapa, nani ashaitendewa jambo? Inua mkono juu. Tangu ukuje, kuna kitu ulitendewa, hata kama ni moja, inua mkono juu hivi.
Sisi wote.
Hivyo ndio Mungu hufanya.
Amen.
Mungu wa Jesus Winner lazima ajitukuze.
Amen.
Hiyo kama kuna kitu amjuage ujue leo hiyo. Na wewe umekuja ukiwa mgeni, tarajia kuna kitu atakufanyia.
Amen.
Anatakaga kujitukuza ndio ujue. Unajua kuna dada ameongea vizuri hapa na ni kweli. Huyu Mungu aliinuliwa kwa ajili ya wale walitupwa, wale walisahaulika, wale walitupwa wakasahaulika, na huko wale walitupwa kwa mashimo.
Yes.
Ukikuja hapa anakuinua.
Amen.
Na siku moja kuna wakati nilikuwa nalilia Mungu hapa nikamwambia, kwa sababu yale mambo iko kwa kanisa hiyo itakuwa mzuri. Kwa sababu ya yale mambo iko kwa kanisa, tunahitaji vitu kwa kanisa, tunahitaji. Siku hiyo hatukuwa na hizo microphone na nini na speaker. Nikaambia Mungu, uniletee watu wanaweza mmoja tu hivi anaweza fanya hii kazi hiyo.
Yote.
Kumaanisha uniletee watu matajiri.
Matajiri.
Mungu akaniambia sifanyangi kazi hivyo mimi. Nitaleta watu hao hawana niwainue.
Amen.
Hao ndio watafanya hiyo kazi.
Amen.
Na ikakuwa hivyo.
Yes.
Saa hii hakuna kitu hatuna.
Mm.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo mimi nina imani hata wewe uko hapo, kuna mahali Mungu anakupeleka. Bado hujabarikiwa, ambia mwenzako bado.
Bado.
Hiyo umepewa ni kiojo.
Hiyo umepewa.
Mungu anakuja kukuinua zaidi ya hiyo.
Amen.
Mgeukie mwambie hata hiyo gari umeendesha ni kiojo.
Hata hiyo gari ni kionjo.
Haleluya.
Amen.
Kuna baraka inakuja.
Yes.
Hiyo ni ya kutest.
Ndio.
Unajua kwa Kikuyu kuna lugha inasema ndio upite mtu ambaye huielewi vile iko, lazima unatumia mtu kutembea naye. Lazima unajua unasikia hapo ni deep, hapo si deep hivyo.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu ulikuja kutafuta huyu Mungu kujaribu, sasa utamwona zaidi ya vile umemwona.
Amen.
Hata hiyo mshahara unalipwa ni shadow.
Yes.
Kuna ingine inakuja katika jina la Yesu.
Ndio.
Umenijaribishia microphone bado niko na shida. Hebu leta hiyo. Bibi na microphone ieleweki. Ongeza volume sasa kwa hii. Ongeza volume.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Basi. Sasa geukia mwenzako mwambie hayo kilete ni bado. Bado tunasonga mbele. Bado tunasonga mbele. Katika jina la Yesu. Kwa hivyo kabla niingie kwa neno, nataka tukaweza kuabudu, tukaribishe uwepo wa Mungu. Ingawa leo tumechelewa kuanza ibada kwa sababu ya mvua, lakini Mungu awabariki wale wamevumilia. Hata siku nafikiria mtakuja. Wewe kugea hewa hiyo niki kuthia na mbere no ri. Ukoraga wagĩa kĩrugarĩ oro rĩmwe. Ũraigua nĩ ũkweherio mĩrĩngĩti. Nginya ũhoyagĩre na kũu rungu wa mĩrĩngĩti ũmũthĩ Mwathani nĩ tũkũiguana. Ũmũthĩ wetha nĩ watũmetwo chini. Amen. Kwa Mungu akubariki wewe umevumilia mvua. Mungu akutendee jambo leo. Na lile neno ninahubiri leo limeambatana na mambo ya anointing. Leo tuko na anointing ya deliverance. Limeambatana hivi kwa hivi. Kwa hivyo ninajua kuna kitu Mungu atafanya baada ya neno na baada ya anointing ya leo. Amen. Katika jina la Yesu. Kwa hivyo inua mikono yako sasa mbele za Bwana. Nataka tukaweza kuabudu kwa wimbo moja, tukaribishe uwepo wa Mungu, tukaribishe nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Neno leo leko na katikati. Na kwanza ule dada kule ni katika kwa sababu itaanza kunichokesha. Inua mikono sasa mbele za Bwana. Thank you Jesus. Baba, ninakushukuru. Baba, ninafungulisha mbingu, ninakaribisha uwepo wako Bwana. Ninakaribisha neema yako Baba, fungua mbingu maridima asubuhi ya leo. Mchana wa leo Baba, tunapoenda kusikia neno lako Bwana, tunakaribisha uwepo wako, tunakaribisha nguvu zako shuke mahali hapa siku ya leo. Jehova, hili neno Baba ni lako, si langu Baba, utalitumia tu kuwa chombo chako Bwana ya kuleta neno lako Mungu wa baraka, jinsi unavyotaka Bwana wa majeshi. Ninafungulisha mbingu Baba, nikikaribisha malaika walioshuka wa leo wakaweka maneno mazito, maneno ya baraka kwa kinywa chako Baba. Ninapoenda kuachilia kwa watu wako Baba, maisha yasiyo ya kawaida tena. Baba, unapendezwa na hiki kipindi, maana ndio kipindi unaongea na maisha ya watoto wako. Kwa hivyo Baba, pokea sifa zote, tunakupenda Jehova. Thank you Jesus. Tunakukaribisha sasa Bwana wa majeshi, ukatawale. Yesu, ninafungulisha mbingu through Elijah. Shanka ya mazokoto rokoro mazia. Utawale mahali hapa Baba Yesu mwana wa Mungu na nguvu zako na uwezo wako. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Thank you Jesus. Mimi na damu yako Yesu utakaze anga yote na ikafungue leo Bwana. Takaza mawazo yako watu wako, takaza masikio yao wakasikie neno hili Bwana. Maana nina imani leo Baba kuna baraka umetuandalia. Hatutatoka vile tuliingia mahali pale Bwana. Baba, kuna jambo naenda kutenda Jehova. Asante Bwana wa majeshi. Thank you Jesus. Tawala, tawala Baba. Haleluya. Asante Bwana wa majeshi, maana nakushukuru. Oh, tawala, tawala Yahweh. Nguvu zako tawala. Baba, tawala mahali hapa. Tawala, tawala Baba. Tawala tunakungoja Bwana. Tawala Baba. Tawala tunakungoja Bwana. Haleluya. Tawala, tawala Kama sio wewe, tungekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, Baba umejawa, unaweza mambo yote tele, unaweza mambo yote Bwana. Baba umejawa, unaweza mambo yote Bwana. Wewe ni Mungu umejawa, hakuna kama wewe Bwana, tunakuheshimu. Kama sio wewe tungekuwa wapi sisi? Kama sio wewe tungekuwa wapi sisi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Tuimbe zote, tuimbe zote kwa pamoja. Baba umejawa, Baba umejawa, asante kwa majeshi Baba. Baba umejawa, rehema Bwana, Baba umejawa Baba, umejawa Baba, asante Bwana majeshi. Haleluya. Amen. Pigia Bwana Yesu Makofi mazuri. Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tustarehe sasa na Mungu awabariki sana na watende mema katika jina la Yesu. Napenda kuabudu sana. Kuabudu inaletanga uwepo wa Mungu. Na nimesikia kitu. Inaletanga uwepo wa Mungu. Kama anga ilikuwa inafunguka, inafunguka mara moja. Amen. Nataka tuingie kwa neno la Mungu sasa. Masaa imeenda sana. Nitajaribu, nitaona vile nitafanya. Lakini lazima neno tusikie hata kama masaa imeenda. Amen. Na kwa majina yangu ninaitwa Reverend Samuel na nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Naenda mbinguni kwa imani. Kwa hivyo nataka tuingie kwa kitabu cha Esther. Na leo ninafundisha Esther. Toka Kumbukumbu la Torati, uingie Ezra, uingie Nehemia, uingie hapo Esther. Tina kule ndio na ndio na kule New Testament. Esther ni New Testament na huko Old. Iko Old Testament. Amen. Na leo nataka nikufundishe nikihubiri kuhusu kutafuta kibali kwa Mungu. Ambia mwenzako tafuta kibali kwa Mungu. Kibali kwa Mungu. Amen. Hata kama tunafanya mambo gani, hata kama tunafanya mambo gani, bila kibali cha Mungu hakuna kitu tunafanya. Amen. Haleluya. Na wakati wote nataka kufanya introduction kidogo ya hili neno ndio tuende tukielewa. Wakati wote shetani anataka kukumaliza, aidha kumaliza ndoa, aidha kumaliza biashara, ulikuwa mtu amebarikiwa, umeisha. Jambo la kwanza Mungu shetani hufanya ni kukuondolea kibali. Amen. Si mambo mingi. Akikuondolea kibali, sasa wewe unakuwa mtu rejected. Hakuna kitu kitafaulu. Kwa hivyo leo nimekuja kukujibu swali lingine umekuwa ukijiuliza, mbona nikiweka kazi inaanguka? Niliwaambia mambo zingine si uchawi. Amen. Sikatai kuna uchawi, kuna majini, kuna maombi machafu, hizo zote ziko. Amen. Lakini kuna kitu moja nataka ujue leo ya kwamba kama hauna kibali ya Mungu hakuna mahali unaenda. Haleluya. Kubiria mwenzako mwambie kidogo, hii maisha unapitia, hii maisha magumu unapitia, hii maisha ambayo hakuna kitu kinafanikiwa, ni kwa sababu shetani alikuondolea kibali. Amen. Na hiyo ndio nataka leo tupokee, na ndio nikasema leo hata hii mafuta sijui iko wapi. Kama tu alile kwa mafuta. Haiko hapa. Nile mwalimu nyamuruta wirate. Onka ya mwili wirate. Amen. Ndio nilikuwa nasema hata hii mafuta nimeiombea ile muda yote, nimeombea karibu mwezi mmoja. Hakuna kitu kingine nimeitishia. Nimekuwa nikiitishia malaika saba, malaika wa kibali. Hao ndio tutapokea. Na nguvu tabia. Haleluya. Ambia mwenzako hii utatoka na kibali hapa. Kama kuna mahali kulikataa.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Kama kuna mahali kulikataa.
Yes.
Na hii si ya shilingi mbili, hii si ya shilingi mbili hii. Wewe uangalie, unaona lebo? Ndio uangalie. Mimi sinunuage mafuta ya bei za rahisi. Natakaga kitu ya gharama. Ambia mwenzako gharama. Mimi nakupaka mafuta ya gharama.
Gharama.
Hii nimeiombea karibu 1 month. Na kile ninaombea kila siku, naambia Mungu aweke mafuta malaika wa kibali.
Ndio.
Na ndio maana tukimaliza neno, hata kabla tufanye deliverance, tunaachilia kwanza touch ya kibali.
Yes. Ndio. Yes.
Upokee.
Ndio.
Maana sisi Mungu aliniambia mahali umefika na mahali kanisa limefika, sio kwa nguvu zako wala uwezo wako, wala vile unajua kuomba, wala vile unajua kuhubiri.
Ndio. Yes.
Nilikupatia kibali, inafanya kazi kwa hiyo madhabahu.
Yes. Amen.
Na ndio nikaambia Mungu, ikiwa hivyo ndio ilivyo, wale tutawekelea mikono leo, through this anointing, watoke na kibali ya Baba.
Yes. Yes. Amen.
Sema kibali ya Baba.
Kibali ya Baba.
Niwaibie siri moja.
Aha.
Kile kinafanyaka usikie nimekuja chushi, nimekuambia mpokee salamu za bishop, naendaka kuchukua kibali.
Ndio.
Kibali haitoshagi.
Aha.
Nataka niende level yake sasa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nataka hiyo kibali zaidi.
Yes.
Maana ukipata kibali hakuna kung'ang'ana kwa maisha. Hakuna kung'ang'ana. Tainywa hujia.
Kibali kiguru muno. Kama kuna kazi ngumu bila kibali ya Mungu, kama wewe uko hapa, wewe ni mchungaji na kanisa ilikataa, mambo ya uchungaji ilikataa, mwenye alikupiga vita hakufanya sarakasi mingi, alikuondolea kibali.
Aha. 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 Ah.
Na unajuaga kung'oa, unajuaga kung'oa, na ndio maana huwa ninasema kama ni Jesus Winner, kaa Jesus Winner.
Sana. Kung'oa. Ndio.
Hello, wacha kutagataga, wacha kuwekelewa mikono kila mahali unaenda, kibali itaenda.
Halo. Tulia. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Geuzie mwenzako, mwambie wacha kutagataga, mwambie wacha kutagataga.
Wacha kutagataga. Wacha kutagataga.
Unawekelewa mikono ingine hatujui ilitoka wapi.
Tulia kwa Baba.
Ambie mwenzako zoea mikono moja.
Zoea mikono moja.
Ndumugarurukire mwene, zoea mikono moja, kibali itaenda.
Zoea mikono moja. Eh.
Haleluya!
Ndio.
Na kibali ikienda, ile maisha utapitia hii dunia utaona moto na wakutupiange kifo.
Eh. Yes. Kabisa.
Sasa ukae hivyo bila kibali, lakini I declare in the name of Jesus, baada ya hii mafuta Mungu arudishe kibali ilienda, Mungu afufue kibali ilienda.
Eh. Yes. Ndio. Kibali. Ndio.
Hiyo biashara zimekataa, ni kibali ilienda.
Yeah.
Mungu arudishe hiyo kibali.
Kibali.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ambie mwenzako hii utapokea leo.
Hii utapokea leo.
Uza mwenzako mpatie hai tena, mwambie leo utatoka hapa na kibali.
Yes. Leo utatoka hapa na kibali.
Nataka niwaambie siri siku ya leo, hata vile umekuwa ukiahidiwa unaenda ng'ambo, unaahidiwa utapata gari, unaahidiwa utapata biashara, unaahidiwa utapata dola, bila kibali ni bure.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ni bure.
Lakini I declare today, after the anointing, neema ya kibali ifungue mahali pote kulikwama.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Tarĩu gĩkĩ kiugo nĩ gĩaku mũndũ wakwa, rũgama ngũtũmĩre, ndũngĩnjũria we wĩ mũrata.
Eh.
Kama we ulikuwa ng'ambo ukajenga mpaka ploti, uliporudi Kenya ulikuwa unataka umalize mwezi mmoja urudi nje, nĩwacokire nĩkĩ?
Aha. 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 Asa. Imenyana.
Ndũmenyaga uliingia kwenu mahali moto ukang'olewa kibali ya ng'ambo. Sasa unataabikia Kenya na unafaa kuwa mbali.
Aha.
After today, pokea kibali ya kuchomoka.
Yes. Pokea.
Ambia mwenzako upokee kibali ya kuchomoka.
Pokea kibali.
Mahali tulifungwa, kibali itatuchomoa.
Yes. Kibali.
Maana kibali inajivutiaga, kibali inajitafutia, kibali inavuta.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Natangaza kile uliahidiwa, kama kimechukua muda, after today, ayayaya, nasema lazima tuchomoke.
Yes. Ndio. Yes.
Bali talk to your neighbor, mwambie the favor of God when it is upon your life, things will never be the same again.
Yes. The favor of God is upon your life. You never be the same.
Things will turn around.
Things will turn around.
Hallelujah.
Amen.
Mwongereza kidogo, mwambie when the favor of God is in you, things will never be the same again.
When the favor of the Lord is here, things will never be the same again.
Things will turn around.
They will turn around.
Mwambie things will turn around.
Things will turn around.
Kwa nini ulikaa hivyo bila ndoa? Nĩkĩ atũmire ũikare ihinda ũtarĩ kĩhiko? Wehereirio kibali nĩ achawi a kũrĩa gĩcũgũ. Sasa ulipokuja hapa, Mungu amerudisha kibali, utang'ang'ana kupata ndoa.
Yes.
Sasa lazima ambia mwenzako, lazima leo athiĩ kando nĩ marachigua mũthĩ garũrũkĩra ũcio mũriganĩtwo mwĩre leo hatutaki mambo mingi, leo tunahitaji kibali.
Lazima leo. Ehe. Yes. Leo tutaki mambo mingi. Tunahitaji kibali.
Tukipokea kibali, ahadi zote tuliahidiwa lazima ikamilike leo, lazima.
Kibali. Ndio. Amen.
Kabla tusome neno, niulize hapa, nani alikuwa na connection za baraka zingine za nje ya Kenya? Ulikuwa unapokea madora, ulikuwa na mtu nakusaidia, all of a sudden mambo ikanyamaza. Inua mkono juu, kibali ilienda. Sasa usiishi kupigia watu masimu ukigane mamenire ciandu makumenete, kibali ilienda.
Ndio.
Mũndũ wa Ngai, kibali ilienda.
Aha.
Sasa upokee siku ya leo kibali hata ya kurudisha mambo ambayo iliharibika.
Aha. Ndio.
Hatutaki mambo mingi.
Aha.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Naonaga baba yangu wa kiroho, unaenda pale umekwama, unamwambia unadareka gorikie, nitakuombea kibali, enda hivyo tu.
Amen.
Wewe ugwicira kuigĩrĩra ũnginya magũ Nigetha maundu mahingo.
Maguru. Mahingũke.
Unajua hata mimi mko na baba, hata mimi niko na baba.
Ndio.
Na ni lazima mambo ikiharibika nikimbie. Roho ya mashaka. Naenda nakimbia. Hata umaliza kuongea unaambia nitakuombea kibali enda. Lakini ukishika hiyo kwa imani, mambo inabadilika. Mambo ambayo ilikuwa inakwama kwama inafungana, inafunguka na inasonga mbele. Ni nani wewe uliahidiwa ndoa? Imekaa kwa muda maana kibali ilienda. Twarikia kuma haha, waje kuulio mfululizo. Haleluya!
Amen.
Uanze kuulizwa mfululizo.
Ndio.
Hebu niulize ingine kabla tusome Biblia. Nani yako hapa? Amen. Tano shughuli na usikose kuinua mkono. Nani yako hapa? Nginya kuurio ni kihi ndoranie. One, Mungu akubariki. Two, wengine three, mwingine pande hii.
Aha.
Kibali ilienda, lakini leo sema hii mafuta leo nikiipokea, kibali ya ndoa itafuata kuanzia leo, itembee na mimi kuanzia leo.
Ilienda. Leo. Hii mafuta. Leo nikipokea. Sababu ya ndoa. Ilifuata kuanzia leo. Itembea na mimi kuanzia leo.
Haleluya!
Amen.
Hata wale wanaume mnaulizana, unaachwa pale, unauliza unaachwa, unauliza mwingine unaachwa, unauliza mwingine kibali ilienda.
Aha. Eh. Chua. Aha. Ilienda.
Lakini after today, after today, I declare in the name of Jesus, kuria waregire kibali itomboe na ifungue hiyo milango katika jina la Yesu.
Ndio. Today. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ifungue. Amen.
Mahali ulikataliwa utarudi tena, you will never be the same.
Ndio. Tena. Yes.
Hautakuwa vile ulienda wakati ule mwingine, utaenda ukiwa na kibali.
Ndio. Amen. Kibali.
Haleluya!
Amen.
Ũguo maũndũ maya maregete nĩ maya marenda hutia
Eh. Eh. Hey, pata.
maũndũ marenda mwenzako ni tu maũndũ mahingũke, maũndũ meyare, maũndũ magĩe njĩra.
Pata kibali. Ni Eh. Ndio. Ndio.
Ambia mwenzako ni mafuta.
Ni mafuta.
Hiyo ndio kazi ya mafuta, na kwamba nimeiombea kibali na nikasema tupokee leo, ambayo tutembee na wao ũhoro wa gũtũra na biashara ikomete, hiyo kuanzia leo Mungu ataifutilia mbali.
Yes. Ndio. Leo. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kuishi kwa ndoa za kilio leo itafika mwisho.
Aha. Mwisho leo.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Shangilia Bwana Yesu. Amen. Haleluya. Ambia mwenzako siku ya leo usichukue hivi hivi. Mimi I am so prepared. I am so prepared kwamba nimeiombea mafuta na Mungu akanipatia neno linaambatana na mafuta. Kwa hivyo I am so prepared that I know nikiwekelea mikono hautabaki vile ulivyo tena. Hata wengine mko hapa ndoa ziliisha, hakuna mtu mbaya tiakuonaga muthee nĩ ndũgũ ĩnayo nyũmba nĩ kibali gĩathire. Wacha utaona, ngoja tutapaka mafuta leo. Mzee atakuona hivi niwe katiwe Ngai nĩ mwega. Haleluya. Kuma ũmũthĩ wale tutapaka mafuta. Kama kuna kajina hujaitwa kwa nyumba, leo utaitwa. Haleluya. Kajina yako na shidaga kugojea uitwe na huitwi, unasiaga kwa Paloma na sijui nani. Wewe ndiye Paloma sasa, kibali ishuke juu yako. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Kibali, ukiwa na kibali, mambo ingine hata matusi kwa nyumba hakuna, huwezi sikia. Unatusiwa vile mtu anataka tu, unasimama mbele yake anaona mtu kama ghost. Juu ukiondolea kibali unabandikwa masura zingine za mapepo, masura za mapepo. Na ndio unaona mnaishi kuandika message, niombee, tumeweka biashara, wengine wanauza, mimi siuzi. Kwa nini hauzi? Watu wanaona ngozi hapana imesimama, inaimba yako na ya mwana andũ mokaga magerete hau ta rũĩ ũrĩa rũtherera.
Hakuna mtu anaweza kabilibia, lakini natangaza leo kile kibali Mungu ataachilia, hata uanze biashara 1,000 itapita zao, maana kibali inajitutafutia, inajivutia, inafungua njia, inafungua milango.
Ndio. Ndio. Yes. Aha. Amen. Amen. Yes. Ndio.
Mahali kulikwama kunakubalika.
Yes. Ndio.
Ulikataliwa kwenu, Mungu akupatie kibali leo, wakuite wao, sio wewe ujisukume.
Ndio. Yes. Aha. Ndio.
Ukiwa na kibali huwezi jisukuma, huwezi sukuma kwa watu.
Aha. Ndio. Huwezi.
Niwaulize, tangu nikuja hapa 2020, siku ya corona, sijaisahau hiyo, nilikuja wakati wa corona pale nikalala njaa siku mbili, juu hakuna kani na hakuna mtu najua hapa.
Kanisa. Aha.
Tangu siku hiyo nani nilishaipigia simu kumkopa ama kumuomba ama kumwambia Mungu ameniambia ulete shopping kwa nyumba, inua mkono juu? Hakuna, kwa sababu nilijua ukiwa na kibali watu ndio watakutafuta.
Ndio.
Hapa ni nani niliendea kwao? Inua mkono juu. Ama nakupigia simu uke tuthomage gwitũ, inua mkono. Hakuna munumagĩrĩra nĩ ũndũ wa kwa sababu ya kibali.
Ndio.
Mimi nafuata bishop wangu kwa sababu ako na kibali.
Aha. Ndio.
Kama hana kitu siwezi mfuata.
Aha.
Haleluya!
Amen.
Na wewe ukinifuata na uwe mtu mwaminifu na unipende, utapokea kile Mungu amenipatia.
Ndio. Ndio. Aha. Amen.
Hiyo ndio inaendaga in chain. Ambia mwenzako inaendaga in chain.
Amen.
Upende mafuta, uheshimu mafuta, upokee kile kiko ndani ya mafuta.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mimi nilipokea kile kiko na Bishop Mwai, baba yangu wa kiroho, maana nampenda, ninamheshimu, natembea na yeye hatua kwa hatua. Kile Mungu alimpea akanipea. Haleluya! Ndio maana sing'ang'ani kwa kazi ya Mungu, wengine tuking'ang'ana na usingoje ning'ang'ane, maana nilijua siri.
Amen. Ndio. Aha.
Haleluya!
Amen.
Fanya juhudi yote utafute kibali, hata kama ni kuipandia ipandie.
Ndio. Aha.
Mie Bwana, nimesimamisha dhabihu, nipokee kibali ya Baba.
Ndio. Yes.
Maisha ya kung'ang'ana, unatakiwa kuwa ng'ambo, uko Kenya unang'ang'ana huku, watu wamekusaidia kwenu wamechoka.
Ndio. Amen.
Haleluya! Maana kibali iliondolewa na Washamu.
Ndio.
Inaondolewa kwaje? Saa ingine unaota mandoto hauelewi, mandoto mabaya mabaya, mapepo za wanaume, mapepo za wanawake inakuja kulala na wewe.
Aha.
Kazi yao ni kuondoa kibali.
Aha.
Amen.
Amen.
Maroho ya watu waliokufa ni ya kuondoa kibali. The moment umeona umeota na mtu wenu alikufa, umeona umeota na maupwa magui magekuria, umeota na mapepo ya wanawake na wanaume, kibali limeenda. Haleluya!
Amen.
Wangapi wanaotaka hizo madoto? No mkono juu, madoto mabaya baya. Hiyo shetani awaga anaituma ama wachawi wanaituma ikuondolee kibali.
Kibali.
Lakini leo natangaza, hata kama ilienda by authority and power, leo lazima kibali kurudie. Tutaiendea mahali ilitupwa, tutaiendea mahali ilizikwa, tuifufue tena na irudi kwa maisha yako. Sema haleluya! Maana leo tunatoka na kibali kipya, hata kama uko na kibali. Wengine tunapiga watoto hapa karibu tuue. Alikuwa anakuja namba 1, sasa ndiye basi. Wewe unaona ni shule, hata sio shule. Wakati nilikwambia nilikosa kitabu moja, kitabu ilipelekwa mahali akang'olewa kibali ya masomo. Sasa wewe unaishi kukaa na mtoto, kibali ni yeye. Lakini natangaza wherever they are, hata kama wanafanya mitihani, kibali ishuke mahali walipo. Distance is not a barrier to our Lord. Wherever they are, wewe ukipokea wapokee katika jina la Yesu. Leo hujile tutari tunasoma Biblia. Fungua kitabu cha Esther. Tutasoma tukirukaruka. Haya, soma anza Esther 1. Soma mpaka 4. Hapo sasa turuke twende mahali ingine. Papo hapo Esther. Haya. Tuingie hapo Esther ama Esther yote. Esther 1. Anza 1 up to 4.
Esther mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Hili ndilo lilitokea wakati wa utawala wa mfalme Ahasuero, yule aliyetawala juu ya majimbo 127 tangu Bara Hindi hadi Kushi.
Aha.
Mstari wa pili. Wakati huo mfalme Ahasuero alitawala katika kiti chake cha enzi katika ngome ya mji wa Shushani.
Ehe.
Verse 3. Katika mwaka wa tatu wa utawala wake alifanya karamu kwa ajili ya wakuu wake wote pamoja na maafisa.
Mhm. Ehe. Ehe.
Akawaalika viongozi wa jeshi wa Uajemi na Umedi, wana wa wafalme na wakuu wa majimbo.
Mhm. Ehe.
Verse 4. Kwa siku zote 180 mfalme alionyesha utajiri mwingi wa ufalme wake, fahari na utukufu wa enzi yake.
Ehe. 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 Enda 10.
Verse 10. Siku ya saba, wakati mfalme Ahasuero alikuwa amesisimka roho yake kwa mvinyo, aliamuru matowashi saba waliokuwa wakimhudumia, yaani Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi, kumleta Malkia
Ehe. Mhm. Ehe. Mhm. Fast.
Vashti mbele ya mfalme akiwa amevaa taji lake la kifalme, ili aonyeshe uzuri wake kwa watu wakuu, kwa kuwa alikuwa ni mzuri na wa kupendeza.
Ehe. Ehe. Ehe.
Verse 12. Lakini wakati watumishi walipotoa amri ya mfalme, Malkia Vashti alikataa kuja.
Ehe. Haya, enda 16.
Verse 16.
Vashti alikuwa sasa bibi ama malkia mfalme Ahasuero. Eh?
Verse 16.
Mhm.
Kisha Memukani akajibu mbele ya mfalme na wakuu, Malkia Vashti si kwamba amekosea mfalme tu, bali pia amewakosea wakuu wote na watu wa himaya yote ya mfalme Ahasuero.
Ehe. Ehe.
Verse 17. Kwa maana tendo hili la malkia litajulikana kwa wanawake wote. Kwa hiyo watawadharau waume zao na kusema, Mfalme Ahasuero aliagiza Malkia Vashti aletwe mbele yake, lakini alikataa.
Ehe. Ehe.
Verse 18. Leo hii wanawake wa wakuu wa Uajemi na Umedi ambao wamesikia juu ya tabia ya malkia watawatendea wakuu wote wa mfalme vivyo hivyo.
Ehe. Ehe.
Hapatakuwepo na mwisho wa dharau na magomvi.
Ehe.
Verse 19.
Ehe.
Kwa hiyo kama itampendeza mfalme, atoe amri ya kifalme na iandikwe katika sheria ya Uajemi na Umedi ambayo haitabadilika, kwamba Vashti kamwe asije tena mbele ya mfalme Ahasuero.
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
Pia mfalme na atoe hiyo nafasi yake ya malkia kwa mwanamke mwingine.
Apate mwingine sasa, Vashti asahaulike.
Nirudie, wacha nirudie.
Haya, usirudie, wachie hapo.
Okay.
Haya, twende tu Esta 2, enda mstari wa 5.
Esther mlango wa pili verse 5.
Sasa tunarukaruka hivyo, lakini sitaki tupotee. Sasa tumetoka mahali ambaye Vashti ambaye alikuwa malkia wa mfalme Ahasuero amekataa kuja, naye mfalme amepewa mawaidha aachane na yeye, tafute mwingine.
Yeah.
Amen.
Amen.
Sasa tunaenda tusikie kulitafutwa wapi. Haya, enda 5 sasa. Esta 2 mstari wa 5.
Mstari wa 5 nasema, basi katika mji wa ngome ya Shushani palikuwa na Myahudi wa kabila ya Benjamini, jina lake Mordekai mwana wa Yairi mwana wa Shimei mwana wa Kishi, ambao walichukuliwa uhamishoni kutoka Yerusalemu na mfalme Nebukadneza wa Babeli, wakiwa miongoni mwa waliochukuliwa mateka pamoja na mfalme Yekonia wa Yuda.
Mhm. Ehe. Ehe.
Verse 7. Mordekai alikuwa na binamu yake msichana aliyeitwa Hadasa, ambaye alimlea kwa kuwa hakuwa na baba wala mama. Msichana huyu ambaye pia alijulikana kwa jina Esther alikuwa na umbo la sura na sura ya kupendeza.
Ehe. Ehe.
Naye Mordekai alimtunza kama binti yake mwenyewe baada ya baba yake na mama yake kufariki. Verse 8. Wakati agizo na amri ya mfalme lilitangazwa, wanawali wengi waliletwa kwenye ngome ya mji wa Shushani na kuwekwa chini ya uangalizi wa Hegai. Pia Esther alipelekwa katika jumba la mfalme na akakabidhiwa Hegai aliyekuwa mkuu wa nyumba ya wanawake. Verse 9.
Msichana huyu alimpendeza na kupata kibali mbele zake. Mara moja akaanza kumpa matunzo ya uzuri na chakula maalum. Alimpa Esther vijakazi 7 waliochaguliwa kutoka jumba la kifalme na kumhamishia yeye pamoja na vijakazi wake katika sehemu bora zaidi katika nyumba ya wanawake.
Haya, Luka 15 verse 15.
Verse 15. Zamu ya Esther ilipofika kwenda kwa mfalme, msichana ambaye Mordekai alikuwa amemlea binti wa Abihaili mjomba wake. Esther hakutaka vitu zaidi ya vile ambavyo Hegai towashi wa mfalme aliyekuwa mkuu wa nyumba ya wanawake alivyokuwa amemshauri. Naye Esther alipata kibali kwa kila mtu aliyemuona. Verse 16. Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika makao ya mfalme mwezi wa 10, yaani mwezi wa Tebethi, katika mwaka wake wa 7 wa kutawala. Verse 17. Basi ikawa mfalme alivutiwa na Esther kuliko wanawake wengine wote, naye akapata upendeleo na kibali kuliko mabikira wengine. Kisha akamvika taji la kifalme kichwani mwake na kumfanya malkia badala ya Vashti.
Ya fasti. Haya, ngojea hapo, tutaendelea hapo mbele. Amen.
Amen.
Kila mtu anajua hii hadithi ya mambo ya Esther. Amen.
Amen.
Lakini leo nitaihubiri na fashion nyingine, sio ile unajua. Amen. Kwa sababu kibali kubwa katika Biblia ilionekana sana sana kwa huyu dada Esther. Amen. Na maandiko yanasema kulikuwa mji wa Susa, kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahasuero.
Ndio.
Na Ahasuero alikuwa na bibi yake ama malkia ambaye alikuwa anaitwa Vashti.
Ndio.
Na Vashti ndiye alikuwa mtu ambaye mwenye kiburi sana. Kwa sababu neno linaendelea hapo, tumekata kidogo. Mfalme alipotengeneza karamu, naye akatengeneza karamu. Amen.
Amen.
Alikuwa mtu mwenye kiburi.
Ndio.
Lakini mfalme siku moja akatengeneza karamu na akaita wakuu wa mji na maafisa wote waje washerehekee, akiwaonyesha utajiri wake.
Ndio.
Ongeza volume. Amen.
Amen.
Na alipowaonyesha utajiri, kisha akakumbuka bibi yake hajakuja.
Ndio.
Akatuma matowashi ama maidens wake waende wakamlete, pia wao waonyeshane kwa wale viongozi na wale wageni walikuja. Amen. Na maandiko yanasema akakataa, maana alikuwa ametengeneza karamu na amealika pia wageni pia, na kwa sababu alikuwa anamdharau mfalme akabaki na akakataa kukuja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na viongozi ambao walikuwa na mfalme wakamwambia, jambo kama hili litaleta aibu kwa mfalme, kwa hivyo agiza useme hautakubali kuwa nafasi tena, wala asikuje mbele ya mfalme tena.
Ndio.
Na maandiko yanasema baada ya mfalme pombe kuisha, akakumbuka yale mambo aliambiwa, na akatumana akasema asikuje Vashti ama malkia Vashti mbele yake tena. Haleluya.
Amen.
Na mwingine naye akatokea akamwambia, si vyema mfalme akae bila bibi, ama nchi ile ya Susa ikae bila malkia.
Ndio.
Haleluya. Kwa hivyo mambo yanaweza kuanza kuendelea, na ikasemekana mfalme amekubali na kumetuma watu mji mzima wa Susa.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tutumie Kenya mzima wasana, maana tunaambiwa mji ni nchi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakaenda kutafuta kama Kenya mzima wasichana warembo warembo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Warembo warembo waletwa katika ikulu ya mfalme, kisha wakampewa jamaa alikuwa anaitwa Hegai. Hegai ndiye alikuwa mwangalizi wa wale wadada. Na kwa nini Hegai apewe kuwa mwangalizi? Kwa sababu wale walikuwa wale watu walikuwa wanashikwa, wanaharibiwa miili yao, hawezi wakaoa, hawezi wakafanya jambo lolote. Kwa hivyo hao ndio walikuwa wanapewa dada wakawalinde. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wangapi tuko pamoja?
Kabisa.
Maandiko yanasema wasichana wakatafutwa kila kona, wakaletwa kwa ikulu, na maandiko yanatuambia hata Esther Akaletwa kwa ikulu, akaungana na wale wasichana.
Ndio. Ndio. Aha.
Wasichana sijui walikuwa wangapi, hatujaambiwa kwa Biblia, lakini maybe walikuwa milioni 1, kwa sababu ilisemekana enda mji wote wa Susa utafute wasichana wote bikira uwalete kwa ikulu, mfalme ajichagulie mwenyewe ule anataka kuwa malkia.
Ah. Ndio.
Na katikati ya milioni 1 anataka tu mmoja.
Ah. Aha.
Haleluya!
Amen.
Maandiko yanasema wakawekwa chini ya mwangalizi Hegai na wakapewa kile mtu anataka, wakawekwa mwaka mzima.
Aha. Ndio.
Ndio Biblia inasema wakirembeshwa, wakipewa chakula mzuri, wakipewa supu, kile unataka unaitisha, kitisha meloni unapewa, ukitisha choma unapewa, ukitisha kile unataka unapewa, ukiitisha chochote.
Ah. Ah.
Ukitaka kurembeshwa na marashi ya Misri unarembeshwa na hiyo.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema wakatengenezwa muda wa mwaka mzima, kisha ikafika muda wa mfalme kuchagua.
Ah. Ndio. Aha.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na maandiko yanasema wasichana wakaanza kuitwa mmoja kwa mwingine.
Ndio.
Siku ya kwanza ikaisha, mfalme hajapata mtu.
Ndio.
Siku ya pili ikaisha, mfalme hajapata kitu.
Ndio.
Wakaendelea hivyo kwa muda wa miezi 6.
Aha.
Katika Biblia roiga, watu wa kuchaguliwa miezi 6 ni kumaanisha ni wasichana wengi, ni kama milioni 1.
Ni hivyo. Wengi.
Mwezi mmoja ukaisha wakichaguliwa na wote wakakataliwa. Akaingia mwezi wa pili akachagua na wote wakakataliwa. Akaingia mpaka mwezi wa tano, mpaka mwezi wa sita, bado hajapata mtu mzuri. Maana kile nataka kukuambia leo, maana nataka twende tukielewana, sio kukula kuzuri, sio kujirebesha kuzuri, sio kujipaka ambao unajipaka.
Ndio.
Na sisemi kujipaka ni baya, wale mmejipaka mwanzani ya gosho ndio hiyo kwehaka niko garũrũke ũrũcemanie nimwambie pasta hasemi imefanya makosa.
Kweli. Haleluya. Niko semi nimefanya makosa.
Turebeshe ni vizuri, kurebea, kurebesha ni vizuri, ukate vizuri hapa.
Ndio. Ni vizuri.
Hata hivi pasta, unajua pasta ni tukwambia hivi, ukate vizuri hapa, upake ile unataka, ukate pande hii ingine, upige hii ingine ĩtagwo atĩa?
Aha. Wajana wa Jiro. Aha.
Dust ĩtagwo ndũ ĩno ya ũthiũ, tiga ĩno
Wajana. Pedicure kana nĩ
pa lotion, oh, foundation, upate foundation.
foundation.
Kibali haitaletwa na foundation. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ambia mwenzako tafuta kibali ya Mungu, hakitafutwi hivyo.
Tafuta kibali ya Mungu. Eh.
Unajipaka kile unataka.
Ndio.
Marashi ukitaka ile ya Misri unaletewa.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka mafuta ya wapi ya Zanzibar unaletewa, ndio urembeke mbele ya mfalme.
Ndio. Ndio. Aha.
Lakini maandiko yanasema miezi yote 5 ikaisha, hajapata ule anataka.
Ndio. Ndio. Ni kabisa.
Haleluya.
Amen.
Wengine naona mpaka kwa kiroho Biblia ikaandikwa walichange style.
Aha. Aha. Aha.
Mtu alikuwa anaenda vizuri hivi kama shamba ni hivi vizuri, akacenjia nĩ ũrĩa anorire, akaanzia gũthiĩ ũũ.
Aha. Aha. Aha.
Sasa anakuja kwa mfalme.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtu alikuwa anajaribu kila saa, ambia mwenzako kila saa, ndio upendeze mfalme, ndio uolewe na mfalme.
Kila saa. Ndio. Ndio.
Maana walikuwa wameambiwa kwa muda wa mwaka moja mnakula vizuri, mnarembeshwa, ndio ukienda kwa mfalme ukubalike.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Sasa ni kukula kile hujawahi kula, soda anakuja ile hujawahi kunywa.
Aha. Aha.
Haleluya.
Amen.
Unaitisha maziwa ya ngamia itengeneze miguu iwe laini.
Ah. Ndio.
Haleluya.
Eh.
Akomathiaga ũta thitobu mekĩrwo raini.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Thubu wako wakiria ĩrũcimanĩte thubu wa ngamĩra nĩ wĩkagĩra raini.
Thubu wa ngamĩra nĩ ĩkagĩra.
Hautakiwi uende panel beating, ĩragwo panel. Haitakiwi uende kwa wheel alignment.
Amen.
Ndio yake no nginya ũthiĩ wheel alignment. Wakakula kila kitu.
Amagari.
Haleluya.
Amen.
Na maandiko yanasema wakaanza kupelekwa.
Ndio. Ndio.
Wengine wameweka wanja yote, wengine wameweka mpaka vipuli huku, vipuli huku.
Aha. Aha.
Haleluya.
Amen.
Yote nywele imewekwa ile wivu ya, kuna wivu za 50,000 na watu wangapi wanajua hivyo?
Aha. Aha.
Nilikuwa naweka wivu ya milioni 1 juu unaitisha kile unataka.
Aha. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Bora urembeke mbele ya mfalme.
Aha.
Wote wakaanza kupita, lakini wengine wakipita mbele ya mfalme anaona ni kama hitia hetoka juu ya vile amelibesha mpaka huku yote midomo imepakwa pande hii blue, pande ya chini red.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Bora upendeze mfalme.
Aha.
Haleluya!
Amen.
Lakini neno linasema hakukuchaguliwa hata mmoja.
Ndio. Ndio.
Oh, haleluya!
Yes.
Lakini mama, muda wa mwisho wa mwezi wa sita, hapo tumesoma 15, neno linasema ikafika zamu, ambia mwenzako ligikinya ihinda rĩa Esta.
Ndio. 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 Ikafika wakati wa Esta.
Haleluya! Ikafika muda wa Esta, na unajua huyu msichana hata walikuwa mateka, kwa hivyo hata kusoma hakusoma, hakulelewa vizuri, hana nguo mzuri, pasama akajua hata wivu ni nini, anajua matuta.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Haleluya, haleluya!
Hey. Amen.
Mungu angalii vile ulivyo, tunahitaji kibali.
Ndio. Kibali cha Bwana.
Ambia mwenzako, haijalishi vile ulivyo, haijalishi umerembeka aje, haijalishi, kile kinajalisha ni kibali cha Bwana.
Haijalishi nchi umejua. Ndio. Kibali.
When you have the favor of the Lord, mambo yote itakuwa sawa.
Ndio. Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Maandiko yanasema akapitishwa mbele ya mfalme, na alipopitishwa mbele ya mfalme, kumbuka huyu msichana hata andiko yake alikuwa mtu maskini, maana walikuwa wameshikwa mateka kutoka Yerusalemu na
Ndio. Ndio. Aha. Ah. Ah. Ndio. Ndio. Aha.
Nebukadneza, wakaletwa mji wa Susa makorome gogo.
Ah. Aha. Ndio.
Kwa hivyo huyu msichana hata kuoga hajui.
Ah. Aha.
Haleluya!
Amen.
Maana hata maji ya kuoga hakuna.
Ndio.
Lakini nakwambia kibali ya Bwana ilikuwa juu ya Esta.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Ndio nimekuja kuambia siku ya leo, sio kujirembesha, sio nini, sio vile unajua kuongea, sio wewe ulifika university andũ anambere mekũikoreo hau kama hauna kibali.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Haleluya!
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Si kwamba ni vile unajua kufanya biashara, unaonanga wengine hawana akili, ni kibali umepewa.
Aha. Ndio.
Leo natangaza kwa jina la Yesu, kibali ya Yesu tutembee naye leo, kibali ya Yesu tutembee naye leo, kibali ya Yesu tutembee naye leo.
Yes. Kabisa. I receive it. Pokea.
Hakuna neno limeandikwa kwa Biblia, neno ambalo ni hivi hivi, liliandikwa tukaambiwa, wakaandaliwa mwaka mzima, tena tuseme mwaka wa 2024 wote mpaka Disemba, kisha imalizike Disemba, waanza kupitishwa tena nusu mwaka.
Ndio. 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 Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Unafikiri ni mchezo? Mwaka na mieri wakitayarishwa tu ndio wasimame mbele ya mfalme, lakini maandiko yanatuambia na wakati mfalme alipitishiwa Esta, hata kabla afike kwa mlango, mfalme alikuwa amesimama.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Yes.
Maana nimekuambia kibali ukiwa naye inajivutia.
Ndio. Ndio.
Akavutia mfalme kabla aingizwe kwa mlango.
Yes.
Neno ukiendelea kwa mbele linasema, na wakati mfalme alimwona Esta akiingia kwa mlango wa mfalme, akainuka na fimbo yake.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa nini hapo anainuka kwa wengine?
Ndio. Ah.
Maana kibali ilienda.
Ndio.
Leo nimekuja kukuambia, ikiwa kuna mchawi alihusika kwa maisha yako kuondoa kibali, ikiwa kuna nabii alihusika wakawekelewa mikono michafu, kibali ikaenda.
Kabisa. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Leo tutapokea kibali ya Jehova.
Yes.
Leo tutapokea kibali ya Jehova.
Kibali cha Bwana.
Leo tutapokea kibali ya Jehova.
Kibali cha Bwana.
Nimekuja kuambia leo, hautabidi kung'ang'ana tena, si lazima usimame ũgatukane mũndũ aiguage kũrĩa Rũirũ ũkĩanĩrĩra nguo, unaweza simama hivi na wajirete.
Ndio. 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 Aha. Ndio.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kibali inajivutia yenyewe.
Ndio.
Maandiko yanatuambia, na alipomwona akiingia, si amefika mahali yako, akiingia akavutiwa na Esta na akainuka na fimbo yake, akainua fimbo.
Ndio. Na. Ndio. Ndio. Ndio.
Maandiko inasema ukiendelea, mfalme angeinua fimbo amekukubali, asipoinua fimbo hujakubalika.
Kabisa. Aha.
Akainua fimbo Esta akiwa huko, maana kibali ambacho kilikuwa na Esta kilimvutia mfalme.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inaomba siku ya leo Mungu achie kibali ya kuvutia mambo, sio kuishi kung'ang'ana na mambo.
I ninapokea.
Nega na marachuo mothe Leo nataka tupokee kibali ya kujivutia mambo, kibali ya kusaidiwa bila kung'ang'ana, kibali ya connection ambazo sio za kung'ang'ana.
Yes.
Connection ziliondoka zirudi leo. Haleluya! Masimu zilikatika ianze kupigwa leo. Natangaza kwa jina la Yesu, mahali simu zilikatikia leo zifunguliwe. Ulikuwa na watu walikuwa na kusaidia, wengine wako ng'ambo, walizimwa na marejection. Leo natangaza rejection haitatokea kwa ile mlango. Leo tupokee kibali ya Bwana. Haleluya, haleluya. Hata uimbaji ambayo ulipewa na Bwana, bila kibali hakuna mahali unaenda. Leo tupokee kibali, tuingie mastudio. Haleluya! Wachungaji wale mko hapa, kibali irudi leo, kuendelea na kuhubiri. Pokea touch katika jina la Yesu. Haleluya! Shangilia Bwana Yesu. Piga makofi kwa kidogo. Uza mwenzako, mwambie leo upokee. Patie high five, mwambie unaupokee. Mwambie hata kabla tupakwe mafuta. Mwambie neno peke yake. Mwambie upokee hiyo kibali. Kuanzia leo natangaza, wewe umeishi kung'ang'ana na biashara. Kuanzia leo hakuna kung'ang'ana tena. Kibali ya Bwana itashuka juu yako leo. After the anointing, kibali ya Bwana itembee na wewe. Uliahidiwa gari, sio magari hakuna. Pokea kibali ya gari. Haleluya! Uliahidiwa kukaa kwako, pokea kibali ya nyumba yako. Uliahidiwa finances, si kwamba pesa zilipotea, pesa ziko. Pokea kibali ya kuvuka. Haleluya! Leo unaishi hapa kuanzia asubuhi, hata customer hakuna, amole maji kwa laini. Ah, haleluya, haleluya! Shangilia Bwana, pigia Bwana sadaka ya makofi. Wale wananielewa washangilie Bwana Yesu. Haleluya! Hata hiyo kazi yako, watu walikuwa napanga laini, watu wakakwendea kwa wachawi, kibali ikaenda, umoja laini isoke, ila kulikuwa kurudi. Ah, leo uliahidiwa visa, unaenda unarudishwa, hiyo ni ya mwisho. Leo ndiye na waamukire kuanzia leo, natangaza leo, mahali ulienda kukakataa, leo utaenda na kibali, kesho uende na kibali. Hata wewe uko hapa, masomo ilikataa, receive it now, maana kibali ya Bwana leo utatembea naye, ifungue hiyo milango. Haleluya, haleluya! Ah, urira Yesu wewe. Hakuna kitu ya maana kama kibali. Haleluya! Hata hii mijengo ilianza ikaondoka, hii mijengo ilianza ikafeli, pesa ikaishia katikati. Sio ati wewe ni pesa ulikula, kibali iliondolewa. Lakini natangaza leo, haya wakwa meire kayambĩrĩria mwambĩrĩrio mwerũ. Mali nilikwambia Mungu anze mwanzo mpya, akuinue mara nyingine. Natangaza kwa jina la Yesu, hiyo sura uliwekwa ya kimapepo ya rejection, leo Jehova anaing'oa, leo Jehova anaing'oa through the anointing. Leo Jehova anaing'oa, leo Jehova anaing'oa. Haleluya! Leo tupokee kibali ya Bwana, kibali ya Esther. Sema I receive. Sema leo nimeipokea through the word. Kabla mafuta nikupake, receive it now. Haleluya, haleluya! Hiyo ndo unaishi na kilio, leo kiune kiariganĩra, maana kibali ya ndoa, receive it now through the word, before the anointing, through the word, receive your blessing. Pokea kibali. Haleluya, haleluya, haleluya! Ninatangaza leo, hautaishi kutembea miguu.
Vifungo vyote. Ikiwa wewe unapata pesa na ujisaidii, ni kibali ilienda. Kuma ũmũthĩ, ndaranĩra moko mau, manyite mbia na irume moko. Natangaza leo kibali ya pesa, kibali ya fedha. Haleluya,
Oh my God. Shikiri.
amen.
Oh my.
Mungu alisema mwaka huu kwa njia ya kiunabii watu watapokea baraka za mali na fedha.
Thank you.
Mali na fedha ni pesa na indo, pesa na indo.
Oh my. Ndio.
Sasa natangaza leo kama alivyonena Jehova kwa njia ya unabii, kuanzia leo, baada ya mafuta, after the word, pokea kibali ya mali na fedha. Wewe unafuga mifugo inakufa, hiyo roho iondoke leo. Wewe unafuga kuku inakufa, hiyo roho iondoke leo. Wewe unafuga ng'ombe inakufa, hiyo roho imefika mwisho leo. Pokea hiyo kibali ya kufuga na kuendelea. Haleluya! Wengine hatuna kibali ya breakthrough. Kila kitu naanza kinakwama, kila kitu naanza kinakwama. Umejaribu mambo mpaka umechoka. After today, I declare today in the name of Jesus, baada ya hii Jehova haha, natangaza leo kwa jina la Yesu, mahali kulikwama, mahali kulikataa, natangaza leo, leo tunapokea kibali ya breakthrough. Sema kibali ya breakthrough. Umeandika barua kuongezea mishahara, wamekataa. Umeandika barua kupewa promotion, wamekataa. Lakini leo wachana na wao, kibali ya Jehova. Sema the favor, the favor of our Lord. Leo natembea naye, utaitwa ofisi bila kujituma huko. Wewe mwenyewe kibali itakuvuta, kibali itafungua mahali kulikataa, mahali kulikwama. Natangaza leo, halo, haleluya! Kibali ulicho nacho kipokee leo. Baada ya hii neno, kibali upokee, upokee promotion, upokee salary increment, upokee ndoa. Haleluya, haleluya! Shangilia Bwana Yesu. Amen. Tuketi chini kidogo. Haleluya. Nimekuja leo kukuambia hatuhitaji sarakasi nyingi, hatuhitaji vituko mingi, hatuhitaji kuishi kuombewa hapa. Kile tunahitaji ni kibali. Hiyo tukipokea, mambo inafunguka, kila kitu inaendelea. Haleluya. Hebu niwaambie ndio twende tukielewana. Siku moja nikifanya kazi ya taksi, nilikuwa nataka huko Ngong Road, Uchumi. Wangapi walikuwa wanajua hiyo Uchumi? Kabla ifungwe Uchumi Ngong Hyper hapo. Mimi nilikuwa nataka na gari KAG 685, sijaisahau.
Yes. Yes.
Wengine wanataka na gari mpya.
Ndio.
Amen.
Amen.
Gari mpya.
Ndio.
Na hapo ilifika mahali kwa sababu ya kile kibali Mungu alikuwa amenipea, ningeweka gari wherever, mahali popote, hata huko nje na supa iko hapa.
Ah. Yes. Ndio.
Mtu alikuwa anatoka na gari, ile gari ya troli.
Sorry.
Pole pole anajaribu sijui nini, anakimbiliwa huko agoka KAG 685B
Uh-huh.
kumuuliza kale. Haleluya.
Amen.
Mpaka na wakaangalia, najua hakuna mahali kukosa watu wawivu. Mwambie mwenzako hakukosagi wivu, hata kwa kanisa hakukosagi wivu.
Ndio. Ndio. Wivu.
Karoroji moni kanisa kani aka arakoro na kanitho ka white. Tondu smart. Hakukosagi.
Ndio.
Kama kuna kitu shetani alishuka naye hapa duniani wakati alifukuzwa ni wizi, usherati na ngoja tu.
Uh-huh. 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 Wivu.
Angalia nani hana hiyo. Mpaka wachungaji. Angalia nani hana hiyo, wivu, wizi na usherati.
Wivu. Maisha.
Ngoja tu. Hiyo ndio alishuka na akajua hii nikishuka naye duniani nitakamata watu wengi, na alitukamata. Ndio unasikia kunauliza mtu mnaenda na yeye anamuuliza umefika wapi? Akwenda ndira kuona na ndare arenda mbe nyumba.
Ngarũgama hau ũrũgamĩte nĩ ndĩrakuo na ndarĩ arethamba na hĩndĩ ĩyo nĩ wa gũthiĩ burundura ndarĩ arathiĩ. Ngai mwega. Haleluya. Wakaona huyu mtu atatumalizia watu hapa, ikasemekana ni laini, tupanga laini na mmoja akienda tu anaenda, si anaenda, kwa anaenda. Sasa nikikuta laini iko huko kwa mabati, nikihesabu nakuta niko namba 25, mimi naweka tu hapo namba 26. Amen. Lakini utakuta mtu tena mwingine mzungu na troli huwa au sijui nini, tunaenda na laini sijui nini mpaka huko akuja nafungulia mlango pa msiweze na kibali. Mimi nakumbuka hiyo gari wazee, hiyo gari ilikuwa inanisumbua. Nĩ ũraimagine mũgo ũkuĩte mũthũngũ oka Safari Park ũmũrehe na acoke ngiri icio wathiĩ kũrũrumia karega juu ni gari mzee. Lakini wacheni niwaambie, usicheze na kibali ya Mungu. Atakaa hapo, niende nitafute gari nikuje igurumishwe twende. Na haulizi swali. Ngoja ingine aingie tu aone haina mafuta, anachomoka mbio. Wacha kuguruma, haina mafuta. Kwa sababu Mungu alikuwa amenipea kibali. Ikafika mahali sasa ikasemekana sasa si laini, wewe hapa unanga shimo, toka hapa. Nikang'ore. Sasa mimi nilikuwa na kazi yangu ni kupambana na serikali. Naweka kwa barabara, nikiwaona naanza kuzunguka, wakienda narudisha kwa barabara. Dakika kidogo ndio huyu mteja na makaratasi ya supermarket, tunaenda makigora makiona bana, mtu vile sasa anafanya sasa afukuzwe kabisa. Nikatumiwa bakora, nikahajakiwa, nikaenda nikatupwa na huko Kawangware. Wakora bado kibali, pia madhabahu bado kibali inafanya kazi. Sema kibali inafanya kazi. Hiyo sijai waambia. Nikajakiwa, nikatolewa kwa seli, nikarudishwa nyuma. Kurudishwa nyuma, nikasikia mmoja amesema, sijui kwa nini nimesikia nimependa huyo jamaa. Hebu wachana na yeye. Toka wewe gari utapata. Nikaambiwa leta simu. Nikamwambia simu niruhusu mtoe laini. Nikapewa, nikatoa laini, nikaweka kwa mfuko. Nikienda kutoka nikawaambia simu nisaidie fare, mpatie 200, nikapewa 200. Nikienda kutoka nikaambiwa wewe si mtu mbaya, hii gari utaipata kwa barabara kesho. Uendelee na kazi ndio tupate ya kukujia kesho. Na ni kweli, mimi nikaenda nyumbani, nilifika saa 8. Asubuhi nyingine nikachukua polisi tutafute gari, tukaipata kwa barabara, nikaingia gari nikarudi kazi. Usicheze na kuwa na kibali. Amen. Na hivyo ndio ilikuwa mpaka nikaacha hiyo kazi. Haleluya. Wakati Mungu aliniita, kasema si hiyo kazi yako uache uingie kwa kazi ya Mungu sasa. Wakati wa kutumikia Mungu umefika. Ndio nimesema leo hii mikono yangu nikuguze naye upokee kile kibali Mungu amenipea. Mimi hakuna mahali nang'ang'ana na maisha. Na niliambia Mungu sitaki kung'ang'ana na maisha. Nataka unipatie kibali iwe inafungua kila milango imefunga na mbele zangu. Natangaza tena nikisimama mara ya mwisho kwa hii kiti. Hii simama na miguu yako sasa, natangazia hiyo mikono yako. Elekeza mikono hapa. Natangazia hiyo mikono yako. Kile kibali Mungu amenipea weka kwa hiyo mikono. Maana ulisalimia watu kibali ikaenda. Wachawi walikuwa wanajua kile wanafanya. Watu wa kweli walikuwa wanajua kile wanafanya. Kibali iko hapa. Sasa wakaing'oa. Hakuna pesa unapata inakusaidia. Hakuna biashara unaweka inakusaidia. Leo dara vile moko mau. Leo ni wa roho. Kuanzia leo hiyo mikono ifanye kazi. Hakuna kuweka biashara ikuwe tena. Natabiria hiyo mikono kuanzia leo. Kibali ya Esther iwe juu yako leo. Natangaza kuanzia leo, Mungu akuondolee kilio, Mungu akuondolee machozi. Kibali ivute watu wa baraka. Si lazima uishi na kung'ang'ana, sio lazima ufanye kazi ufanikiwe. Mungu anaweza kuletea mtu wa kusimamanga na wewe. Kama nimepokea hiyo mtu sasa, hiyo inaitwa kibali ya divine connection. Ninakuitishia siku ya leo, sio lazima uchukue makaratasi utafute kazi. Pokea mtu wa kupitia kazi, pokea mtu wa kukuelekeza mahali kazi ziko, pokea mtu wa kupeleka ng'ambo, pokea mtu wa kukupeleka ng'ambo.
At the entrance of my voice, Jehova, ninapenda kupulizia mara saba. Jehova, wapokee kibali, mikono ipokee kibali, wakipata pesa iwasaidie, wakianza biashara inasimama, wakipata ndoa zinasimama. Mara ya kwanza toa, mara ya pili toa, ongeza sauti hapo. Haya, mara ya tatu toa. Baba, ninaomba uachilie upako kanisa mzima, malaika wa Yesu atembee kanisa mzima, kibali ya Yesu ishuke kanisa mzima, kibali ya kupendeka na wafalme, kibali ya kupendeka na watu wa baraka, kibali ya kupendeka na msaga, kibali ya kupendeka na anga ya Nairobi. Anga ya Nairobi ilitukataa, leo ninaenda kupulizia, tukubalike na anga na mchanga wa Nairobi, tukubalike na zile ng'ambo tunaenda, tukubalike na biashara za Nairobi, tukubalike na makazi za Nairobi. Haya, fungua mdomo sasa. Haya, mara ya pili, toa, mara ya nne, toa, mara ya tano. Baba, weka upako kwa kinywa changu. Mara ya sita. Haya, jitayarishe Baba, weka upako wa mafuta ya kibali Jehova kwa kinywa changu. Ninapenda kupulizia mara saba. Uza kila moja, uza mpaka wanaume. Oh, rababoshakarababashikaraba santarababoria santarababozaya. Haya, jitayarishe mara saba, mara saba, ndiyo hiyo. Yes. Pokea hiyo kibali. Inua mikono mara ingine tena. Baba, ninaitisha upako utembee tena mara tatu. Wachilia upako wa kibali Jehova, tiririsha mafuta ya kibali. Hawa wanaume na wamama Bwana hawataweza bila kibali chako. Mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, ndiyo hiyo. Yes. Pokea. Receive. Pokea hiyo kibali. Jehova ujichagulie. Inua mikono tena. Mama, mara ingine Jehova tembea. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kibali ya ndoa. Yes. Pokea, pokea kabisa. Pokea, pokea. Achana na wewe, usiguze mtu. Yes. Acha pokea kabisa. Yes. Kile uliahidiwa pokea. Pokea. Kile uliahidiwa pokea. Pokea. Kule nyuma pokea. Yes. Kibali ya financial breakthrough. Pokea. Kibali ya financial breakthrough. Pokea. Sandara baboria. Yes. Yele mashaka. Ori mamazaya. Kibali ya biashara. Kwa wazee hawa. Kibali ya magari. Watembee miguu tena. Wachungaji walio hapa. Pokea kibali. Kibali. Kwa mikono sasa. Kibali ya kazi. Kibali. Yes. Baba, nainukia na pendo na wana wa mama hawa. Baba, wachilia kibali wainuliwe. Yes. Wote waguze. Wapokee kibali. Yes. Wapokee kibali. Wamama wa kanisa. Yes. Wote wapokee. Wapokee. Pokea. Wasifanye kazi wakiwa na maisha mabaya. Yes. Wakiwa na maisha magumu. Ndio hiyo maisha nimekataa. Kuna watu wako hapa Rabi. Yes. Wanashindwa ni sema. Watakula namna gani? Jehova, ninaomba ukiwa mbinguni. Yes. Clear heaven light. Achilia kibali ya finance. Yes. Achilia kibali ya finance. Yes. Achilia kibali ya finance. Achilia. Jehova, ninaitisha hiyo kwako. Mara ya kwanza sema asante Yesu. Mara ya pili sema asante Yesu. Mahali mishahara imekwama ifunguke. Mahali pesa zimekwama zifunguke. Mara nne sema asante Yesu. Mara tano sema asante Yesu. Jehova, ninaomba uachilie kibali ya financial breakthrough. Mara nne sema asante Yesu. Baba, baba, baba. Mara tano sema asante Yesu. Mara sita sema asante Yesu. Mara saba jitayarishe. Hiyo hiyo. Pokea. Pokea Jehova. Hata kule nyuma pokea. Pokea. Chuma ya fungwa na chuma. Kwa mikono tena. Jehova tembea mahali hapa. Nisema isirike. Anza kuulizana. Watoto watavaa nini? Watoto watakula nini? Jehova, ninaitisha mpaka mara ingine. Tunauguza mara ya pili. Oh, Baba.
Wasing'ang'ane. Ulinifanya baba yao, hata wao wasing'ang'ane. Waondoe maisha ya kung'ang'ana, waachilie kibali, breakthrough Jehova. Pokea sasa Bwana. Hiyo hiyo. Pokea. Wapokee kibali, neema ya breakthrough. Kila kitu wakianza kifanikiwe, ile ndoa wameanza ifanikiwe, roho ya kuulizwa na kuachwa. Jehova leo nimekataa, Jehova leo nimekataa mambo ya kwanza, biashara zinaanguka, hiyo roho nimekataa, hiyo roho nimekataa. Kuanzia leo Bwana, uachilie upako wako unyeshe kama mvua ndani ya nyumba yako, uachilie upako mara pili, unyeshe kama mvua. Inua mikono sasa, inua juu kabisa. Mungu ameniambia sasa ninyamaze, niitishe upako hiyo mara tatu na ninyamaze, nitulie. Mungu afanye kazi yake. Watu anza kufunguliwa, mikono ifunguliwe, watu anza kufunguliwa maisha yao, watu anza kupokea kibali, watu anza kupokea kibali. Biashara lazima ziendelee za JESUS Winner, kazi lazima ziendelee zinazohitanishwa na hii madhabahu, ndoa lazima ziwe za furaha zinaitanishwa na hii madhabahu. Jehova, ninaitisha sasa upako Baba, nionyeshe ishara umeshuka Bwana, nitulekane ile roshine Jehova Baba, kupitia neno ushuke mahali hapa na utembee nikuone malilima, ukanyage mikono imeinuliwa, ukanyage mabega imeinuliwa. Wale wako na imani Jehova hawatafuatwa na malikeshoni tena, hawatafuatwa na madie tena, hawatafuatwa na mapingamizi tena. Jehova, nionyeshe ishara. Mungu wa baba yangu Bishop Mwai, nakupenda nikikuita na nisikia, hata sai Baba nisikie, nitanyamaza vile umenielekeza. Nitakapoitisha upako mara tatu, Jehova uanza kufanya kazi yako, uguza watu, nitainua mikono tu Jehova, uanze kutembea. Mara ya kwanza amateremsha upako wako Bwana, mara pili tuma malaika wako wa kibali atembee hakuna niwapake mafuta niwashikanisha na huyo malaika, wapokee kibali ya ndoa mpya, wapokee kibali ya urejesho wa ndoa, wapokee malaika wa financial breakthrough, wapokee malaika wa magari, mashamba na maploti, wapokee kibali ya divine connection, waconnect na watu wa baraka. Itisha sasa huyo malaika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, malaika atembee.
Mkono juu kabisa. Baba, ninakushukuru. Baba, ninaomba watu wako wasitoke mahali hapa empty, wasitoke mahali hapa Baba bila wanajua Jehova. Na Baba, mpaka hiyo upako ushuke kwa wachungaji wako Bwana. Acha upako ushuke kwa wachungaji wako Baba, wasikutumikie na mashida Baba na kilio. Hata mabibi za wachungaji wapokee huyu malaika Baba. Umeitisha malaika wa Baba yangu Bishop Baba atembee leo. Jehova, kile kibali umenipa Baba ni kwa Baba Jehova na nafasi ya kuitisha huyo malaika na atembee. Inua mikono juu kabisa Baba Mungu wa baraka, malaika atembee tena. Mara ya kwanza Baba ninaitisha malaika wa Baba yangu, anza kukanyanga mpaka wanaume na wachungaji wako Baba. Baba, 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 kanyange hiyo miguu Baba, kanyange mabega, akanyange mikono sasa. Wamekaa chini wasimame. Kama umekaa chini simama. Kama umekaa chini simama. Mungu tembea jinsi unataka, jichagulie wale unahitaji. Baba, jichagulie wale unahitaji. Inua mikono sasa, ninataka hata niitishe malaika wa kukuweka furaha ndani yako. Ninaomba Mungu afungue mbingu siku ya leo, aachilie malaika wa kukufurahisha siku ya leo. Inaitisha malaika wa kicheko sasa ashuke, malaika wa kuachia kuegeka ashuke. Kuna watu wamekaa na machozi hapa hawajawahi cheka Jehova. Leo ninaitisha malaika wa kicheko Bwana. Mara ya kwanza malaika tembea, malaika wa kicheko atembee. Mara ya pili ashuke mpaka kule nyuma, watu waanza kufurahia, watu wachangamshwe na malaika wa mbinguni. Jehova, teremsha rifaifu ya furaha, teremsha rifaifu ya furaha, teremsha rifaifu ya furaha. Malaika wa kicheko washuke, mara ya kwanza watembee mpaka wanaume watembee, watu wote. Malaika wa kicheko shuka, mara ya pili, mara ya tatu, rifaifu ya furaha, ondoa watu huzuni, wacha wacheke leo. Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, ndio huyo saba. Wacha wafurahie, usiwashike, wacha wacheke. Pokea hiyo kicheko Baba, furahisha mioyo yao, wapokee wote mpaka wanaume Baba, mpaka wanaume wapokee malaika wa kicheko. Kule nyuma pokeeni Baba, wapokee upako wa kicheko, wafurahie, mioyo yao ifurahie. Pokea kabisa, pokea kabisa, pokea kabisa.
Yes.
Furahia kabisa, pokea hiyo malaika.
Yes.
Furahia kabisa, furahia kabisa.
Yes.
Furahia, shaka.
Yes.
Furahia, pokea malaika wa kicheko.
Yes.
Furahia, furahia, shaka.
Yes.
Furahia hiyo neema.
Yes.
Pokea hiyo malaika, pokea hiyo malaika, pokea hiyo malaika, pokea kabisa. Wacha wafurahie, wacha wacheke. Pokea malaika, hata wachungaji.
Yes.
Pokeeni malaika wa kicheko, furahia, cheka kabisa, cheka kabisa, cheka kabisa, furahia.
Yes.
Cheka kabisa, furahia. Pokea hiyo neema kabisa, pokea hiyo neema kabisa. Ngai akenie ngoro cianyu.
Yes.
Nĩ kũrĩ malaika wa gũkenia ngoro, wa gũkenia ngoro ciehere kĩeha.
Yes.
Kĩeha gĩthire.
Yes.
Huzuni iishe. Pokeeni kabisa.
Pokeeni kabisa.
Pokea.
Kabisa.
Pokea.
Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Kabisa. Hebu gusa mwenzako hivi, shika. Gusa mwenzako hivi. Usimpatie haya, mguse hivi. Gusa aliye karibu na wewe hivi.
Yes.
Baba, nataka wacheke mara ya mwisho. Weka kicheko mpaka Baba kwa wanaume. Baba, ninaitisha malaika atembee tena. Gusa wanaume sasa. Gusa wadada sasa. Waanza kucheka sasa. Pokea malaika wa kicheko. 1, 2, 3. Pokea kicheko. Pokea kicheko. Pokea malaika wa kicheko. Furahia sasa. Furahia sasa. Furahia sasa. Furahia sasa. Kule nyuma malaika tembea. Kule nyuma malaika tembea. Watu wafurahie. Watu wacheke leo. Weka kicheko ndani yao. Huzuni iondoke.
Pokea kabisa. Pokea kicheko.
Pokea mpaka wachungaji. Malaika akufurahishe. Malaika afurahishe mpaka wachungaji. Pokea hiyo malaika ndani yenu. Mwanze kufurahia. Mwanze kucheka. Baba, furahisha mioyo yao. Mwambie mzee pale. Pokea kabisa. Pokea huyo malaika. Wacheke, wafurahie. Huzuni ishe. Huzuni ishe. Kilio ishe. Basi. Pokeeni kabisa. Ejibu wonekana. Mzee Karanja huwezi ona meno yake. Cheka kabisa. Atakayeni mahali yako. Pokea katika jina la Yesu. Hata hapa wanaume mpokee. Anza kucheka. Furahia sasa. Furahia sasa. Furahia sasa. Furahia. Pokea hiyo malaika. Pokea hiyo malaika. Furahia. Furahia kabisa. Cheka kabisa. Cheka kabisa. Kuna malaika wa kuchekesha watu. Watu wafurahie. Pokea kabisa. Cheka kabisa. Furahia. Kuna mtu control na malaika. Pokeeni hapa. Pokea hiyo neema. Pokea. Pokea malaika wa kicheko. Katika jina la Yesu. Pokea kabisa. Katika jina la Yesu. Inueni mikono hapa wamama. Furahia sasa. Pokea hiyo neema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokeeni kabisa. Pokea kabisa. Cheka ufurahie. Kĩeha kĩu gĩtũraga nakĩo gĩthire. Baba megeke biũ. Ndio malaika wa kwegekwo.
Ndio. Pokea. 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 Pokea.
Wacha afurahie hapo.
Pokea.
Wacha afurahie hapo. Wacha acheke kabisa. Mwinueni hapo wamama. Mwinue, mwinue, pokeeni hata nyinyi. Tash huyo malaika. Mpokee na yeye hapa, mcheke na yeye hapo.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Jesus name.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Asante Yesu.
Shangilia jina la Bwana.
Asante Yesu.
Shangilia jina la Jehova.
Asante Yesu.
Basi sasa wale wote wanacheka. Shalom malaika.
Yes.
Shalom malaika.
Shalom.
Shalom malaika.
Asante. Yes.
Sasa ondoke malaika wa kicheko. Sasa ondoke malaika wa kicheko.
Amen.
Nĩ ũguo rĩu mokĩrie.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Inakuwa hivyo ukiwa rafiki, ambia mwenzako, ukiwa rafiki wa Mungu utaitisha wale malaika unahitaji na watashuka.
Ukiwa rafiki wa Mungu unaitisha wale malaika. Amen.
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 Leo ninaitisha malaika wa kibali, hiyo ndiye tunatoka naye hapa leo. Maisha ya kung'ang'ana ifike mwisho, weka viti vizuri. Na nimemaliza neno. Na Mungu atimize hilo neno kwa maisha yako.
Amen.
Baba, ninakushukuru Mtakatifu wa Israeli.
Asante Yesu.
Ucio ni muthekaraja ukorera uguo.
Kwegeko.
Haya, panga viti sasa kwa haraka. Baba, ni asante, inua mikono juu. Mungu wa baraka, na kupenda na kupenda na kuheshimu na kutambua, maana wewe ni rafiki wangu wa karibu.
Asante. Asante.
Niliacha kutumainia watu, nikaacha kutumainia watu wetu, nikakutumainia wewe pekee.
Ndio Baba.
Niliacha kutumainia marafiki, nikakutumainia wewe pekee.
Ndio Yesu.
Nilikwambia ninataka kuwa rafiki yako na wewe uwe rafiki yangu.
Ndio Yesu.
Jehova, tupelekane hatua kwa hatua.
Ndio Baba.
Hiyo ni ishara moja ya kunionyesha wewe unanisikia.
Ndio Yesu.
Jehova, ni ishara ya kunionyesha nikikuita unanisikia.
Ndio Baba.
Jehova, ninakushukuru wa hilo neno Baba limeshuka.
Ndio Yesu.
Bwana, ninaomba hilo neno kabla tupake watu mafuta.
Ndio Baba.
Wacha huyo malaika ameshuka wa kibali Bwana aingie ndani ya kila mmoja.
Yes. Ndio Yesu.
Hivyo umefurahisha watu Maridima, wafurahisha wakikuja kushuhudia.
Ndio Yesu. Ndio Baba.
Jehova, weka ushuhuda kwa vinywa zetu.
Ndio Yesu.
Baba, ni asante kwa kutupenda na upendo wa ajabu.
Asante Yesu.
Mahali hapa hatung'ang'ani kukuita.
Ndio Baba.
Tukikuita tu Jehova unatembea.
Ndio Yesu.
Tukikuita tu Jehova unashuka.
Ndio Yesu.
Bwana, tunakupenda. Ndio maana tunakupigia sadaka ya makofi.
Asante Yesu.
Baba, tunalishangilia jina lako.
Asante Yesu.
Wakati mwingine tunashindwa tukupe nini, na mali yote ni yako Bwana.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Hata nasi wanadamu ni mali yako.
Ndio Yesu.
Kilichobaki kwetu ni kukuishia milele, kukutukuza na kukuabudu.
Ndio Yesu. Ndio Baba.
Bwana, ninakupenda Jehova Master, kwa maana Baba umeshuka mahali hapa Rabii, na nina imani kupitia hilo neno limeshuka.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Baba, ile maisha tulikuwa tunang'ang'ana hatung'ang'ani tena.
Ndio Baba.
Jehova, kuna connection za baraka tulikuwa nazo.
Yes.
Jehova, nina imani hiyo kibali itarudisha kila simu ziliibiwa.
Ndio Yesu.
Jehova, uturejeshe Bwana mama jeshi, connection zote zilienda.
Ndio Baba.
Hata hii madhabahu ikonekti na watu wa baraka Bwana.
Ndio Yesu.
Hata hii madhabahu ipokee kibali kipya Bwana.
Ndio Baba.
Kibali ya kuvuta watu wa baraka Jehova.
Ndio Yesu.
Kibali ya kuvuta watu wa baraka Rabi.
Ndio Yesu.
Kibali ya kuvuta mpaka wazungu.
Ndio Baba.
Kibali ya kuvuta mpaka viongozi.
Ndio Baba.
Jehova, panda hiyo kibali mahali hapa.
Ndio Yesu.
Kibali ya kuvuta mpaka maroya.
Ndio Baba.
Kibali ya kuvuta madaktari.
Ndio Baba.
Kibali ya kuvuta baba viongozi.
Ndio Baba.
Kibali ya kuvuta mpaka president.
Ndio Baba.
Jehova, kipande mahali hapa leo.
Ndio Yesu.
Baba, tunakushukuru leo, maana kuna kibali tumepokea.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Hatutatoka mikono bure mahali hapa.
Ndio Baba.
Bwana, ninakushukuru Jehova.
Ndio Yesu.
Hata zile dhabihu tunaenda kukutolea leo, Jehova, tutatoa tupande kwa ajili ya kibali.
Ndio Yesu. Ndio Baba.
Jehova, tutatoa tupandie kibali Jehova.
Ndio Yesu.
Uliniambia shetani akitaka tuishe atatuondolea kibali. Leo rejection nina imani zimeenda, na leo kuna kibali tumepokea.
Yes. Ndio Baba.
Bwana, pokea sifa zote, tunakupenda.
Asante Yesu.
We glorify your holy name, my Redeemer.
Asante Yesu.
We magnify your holy name, Lord.
Asante Yesu.
Bwana, ninasema ni asante.
Asante Yesu.
Jesus, mimi nimepata kibali, watoto wako wamepata kibali.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Kabla tuwapake mafuta Baba, tele tumepokea, maana tumelipokea neno lako, na tukipokea neno lako tunapokea kile neno liliongea.
Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu.
Kwa hivyo tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Pokea sifa zote Bwana, pokea shukrani zote.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu, nakupenda.
Asante Baba.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Baba.
Tunainua jina lako wewe ambao umeinuliwa juu sana, maana wewe ndiye mwenye upako wa kibali.
Asante Baba. Ndio Bwana.
Jehova, tunakwenda kupaka watu mafuta, waachilie upako mpya kwa hiyo mafuta.
Ndio Yesu. Wacha ushuke.
Bali ya jana ni ya jana, leo waitishe upako, mtiririko wa kibali kipya, mtiririko wa upako wa mafuta, kibali kipya, shuka ndani ya mafuta.
Kibali kipya. Ndio Baba. Ndio Baba. Wacha ishuke.
Mimi ninajua tukipokea kibali mahali pote.
Ndio Yesu.
Kulikataa kutakubali, mahali pote kumekwama kutakwamka.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Baba, tenda, maana wewe ni mwaminifu.
Ndio Baba.
Wengine wako na makesi, wapokee kibali ya ushindi.
Ndio Baba.
Bwana, ninaomba wasishindwe na hiyo makesi tena, wala hiyo makesi isikawie tena.
Ndio. Ndio Baba.
Leo wapokee kibali ya breakthrough ya ushindi wa hiyo makesi imewafuata.
Ndio Yesu. Ndio Baba.
Tenda, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Ndio Yesu.
Kwa jina la Yesu nimeomba na tumepokea.
Asante.
In Jesus name.
Asante.
Shout a big amen.
Amen.
Basi Mungu atende mema. Wangapi wako hapo wangependa kuokoka? Uko hapo, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, inua mkono wako juu nikuombee. Uko hapo ungetaka kuokoka upya, inua mkono wako juu. Nani huyo? Usisikilize hizo masauti zinakuambia usisimame. Usione kama kuna muda, muda ni leo wa kujuana na Mungu wako, haujui kesho itakuwaje. Kwa hivyo inua mkono wako ikiwa uko hapo haujawahi okoka, ungependa kuoja Yesu kuokoka, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, inua mkono wako juu. Basi kama sisi wote tumeokoka, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki sana na watende mema. Salimia mwenzako, mwambie na hiyo neno lifanye kazi kwako. Geukie mwingine kwa imani, mwambie na hiyo neno lifanye kazi kwako.
Na hilo neno lifanye kazi.
Hilo neno likupatie kibali katika jina la Yesu.
Hilo neno likupatie kibali katika jina la Yesu.
Basi sasa nataka tukaweza kutolea Mungu sadaka zetu, fungu zetu, dhabihu zetu za shukrani, tukaweza kuziinua, ndio tuombe, tuzibariki mbele za Bwana, tukaweza kutolea Mungu. Kwa kutolea Mungu sasa, wale wako nazo kwa simu utatoa kupitia hiyo namba ya M-Pesa hapo, unaona hiyo ya prayer line, hiyo ndio utatumia 0712 709 880. Na kama huna bahasha, inua mkono juu, utaletewa mahali huko. Kama huna bahasha, inua mkono wako juu, utaletewa. Inua mkono juu, tuzunguka bahasha, wazunguka, usisimame mahali moja, kuna watu kule nyuma. Inua mkono juu uonekane, utaletewa mahali huko na Mungu atakubariki. Kwa hivyo narudia hiyo namba tena ni 0712, sio hizo, utatumia hizi. Kwa hivyo utatumia hiyo namba, na ule mama alinunua hizi chondo, Mungu ambariki. Alitengeneza, sio kununua, anatengenezanga hizi vitu. Mungu ambariki sana na mtende mema. Na nimeziombea, nimezibarikisha, hivyo nimezibarikisha, na wewe Mungu akuinue na akutende mema katika jina la Yesu. Kwa hivyo nilikuwa nataka nirudie namba mara ya pili ni 0712 709 880. Hiyo ndio namba utatumia kutoa dhabihu zako. Kwa hivyo nataka sasa nikaweza kutangaza matangazo kidogo kwa haraka, masaa imeenda sana. Kwa hivyo jambo la kwanza, nashukuru Mungu kwa wale wageni wote wametugenea mahali hapa. Hapa tunaitwa Jesus Winner Ministry na ni nyumba ya kila mmoja. Ukajisikia uko nyumbani mwa Bwana na Mungu akubariki. Na hapa tunakuanga na kadi za membership. Kwa hivyo kama unahitaji kadi utabaki, utaona wale wazee watakusaidia, na kila kadi ni shilingi 200, na hiyo kadi huwa tuna renew every month, every month, na hiyo pesa inaenda kwa bank kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki na tumewakaribisha mahali hapa. Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Jambo lingine, nashukuru Mungu kwa wale wote wamekuwa wakijitolea kwa kazi ya Mungu. Kuna hizi microphone tuko nazo ni mpya, zingine nilinunua jana. Kuna mtu alituma hiyo pesa 8,000 na tumeweza kununua, ndio hizo zinaongea. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na.